Hapa nataka nimuulize swali kidogo, atuambie, atujibu kwa yeye anavyoona. Unajua kama mtoto mkali, kama ukimwona amependeza, vaa t-shirt fulani kali kali, hawezi kukosa boyfriend. Sasa mimi nataka nikuulize, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaona una enjoy? Kwanza umewaka.
Asante.
Rangi ya mtume hiyo. Hivi kwa maisha yalivyo magumu sasa hivi boyfriend wako akwambia baby tuachane, unamjibu nini?
Sawa.
Nini sawa? Sasa yeye anakupa hela.
Hela zinatafutwa.
Zinatafutwa. Hata akisema tuachane huko kunaona baridi.
Fresh.
Umpendi na maana.
Hamna, nampenda.
Ila si ndo kashasema.
Sisi ndo kashasema. Sasa nitafanyaje? Sina cha kufanya.
Unamwambiaje mpenzi wako sasa hivi?
Nampenda.
Okay, sasa kati ya ex na mpenzi wako yupi unayempenda sana? Najua kabisa una ex yule ambaye mpaka leo ukimuona una enjoy. Kati ya ex na mpenzi wako wa saizi yupi unampenda sana?
Mpenzi wangu sasa hivi.
Wewe unampenda sana eh?
Nampenda sana.
Ah, shukrani sana.
Haya. Poa vipi?
Safi, mzima.
Mzima kabisa.
Unampendeza mwenyewe. Sasa mimi nataka kujua unasoma?
Mimi naelekea shule.
Binti wa chuo eh? Nataka kujua kati ya mpenzi wako na ex wako yupi bora?
Jamani.
Kati ya mpenzi na ex yupi bora?
Mpenzi na ex yupi bora?
Kwa kupima kwako yani ukiangalia.
Ah, bwana. Swali lako gumu.
Okay. Sasa imani ukiangalia mpenzi anakupenda, ex alikuwa anakupenda. Sasa yupi bora? Sasa hizo ukikaa kutafakari unaona
Sina wote.
Basi tusiishie hapo. Kati ya rafiki wa kike na rafiki wa kiume yupi bora?
Wa kike na wa kiume, rafiki? Rafiki wa kike.
Kike. Uone kama wa kiume anaweza aka play part mbili mbili akawa bora zaidi.
Amna bwana. Sasa si tunaongelea urafiki.
Lakini wa kiume bwana, mimi naona ni bora kwa upande wangu. Unajua rafiki wa kiume anaweza kafanya vile vitu ambavyo mpenzi wako alikuwa anaweza kufanya.
Sasa urafiki unakuwa sio urafiki sasa. Akifanya vitu vya mpenzi sio tena rafiki.
Rafiki? Sio vyote basi baadhi.
Labda kwa upande wako, ila mimi rafiki wa kike ni bora.
Mpenzi wako kwa usawa akisema saizi baby tuachane, unamjibu nini?
Ah, jamani. Sasa si basi utalazimisha.
Hauwezi kulazimisha.
Huwezi, ufe.
Unampenda? Hivi kwa ugumu wa maisha uliopo saizi unaweza kuachana na mpenzi wako?
Kwa ugumu wa maisha kuachana na mpenzi inategemea na sababu.
Hamna sababu, si maisha magumu tu.
Hapana, kwa sababu kama mnapendana, mnaelewana, ni swala la kupambana tu. Sio kusema maisha ni magumu kiasi hicho mpaka mje kuachana bila kuweka ile protocol ya kupambana, sio rahisi.
Kwenye mahusiano tumetegemea kwamba mwanaume anamsaidia mwanamke, mwanamke anamsaidia mwanaume. Sasa una mpenzi?
Ya, mi mpenzi ninaye.
Kati ya mpenzi wako huyu na ex wako, nani kwenye huduma alikuwa yuko vizuri?
Kwenye huduma bwana, ex anakuwa yupo vizuri.
Alikuwa vizuri. Okay, unasema bibi na shida.
Inategemea sasa muda huo ana shida ya kitu gani na mimi nipoje. Siwezi ana shida tu hapo hapo nikamhudumia, uongo.
Una mdogo wa kike?
Ya, mdogo wa kike ninao.
Kwa hii staili ya vijana ambao wamekuwa wanaoa leo kesho kutwa wameachana, mdogo wako utamuozesha kwa mahari ya shilingi ngapi?
Swala la mahali ni swala la makubaliano. Umeona? Makubaliano kwanza lazima tumuulize yule mdogo wangu, mtu wake, maana ndo anamfahamu vizuri. Yukoje, ana uwezo, kipato chake kikoje. Maana ni masuala ya ndoa, mwisho wa siku ni ndoa, ni makubaliano.
Unajua vijana wa siku hizi wana ile tabia, mambo yasipoenda sawa binti hatumuelewi tunadai mahari.
Hiyo inategemea sana familia na makubaliano.
Sasa na mcharuko.
Inategemea na familia na makubaliano baina ya pande mbili, upande wa mwanamke na upande wa mwanaume.
Unamwambia nini mpenzi wako sasa?
Namsalimia tu, nimtakie siku njema, Mungu amuonekanie kwenye shughuli zake.
Amina, yuko hapa pana?
Hapana, yupo hapa baadaye.
Unaishije? Wewe kwanza unaishije eh? Unaishije sasa?
Hamna, tunaishi tu, swala la malengo, tunaishi.
Kwa hiyo ni mpo kwenye malengo.
Tupo kwenye malengo ya.
Shukrani.
Asante sana.